Vijiji vyote vina matumizi bora ya ardhi, vyote. Watu wengi wamekuwa wanasema mbona cheti certificate ile mbona hakuna? Haiwezekani ukiwa kwenye kijiji usijue upande huu wanakaa kina fulani, upande huu tunalima, upande huu tunafuga. Inawezekana hivi? Haiwezekani. Mimi hadi nazaliwa hata hii mambo ya matumizi bora ya ardhi vitabu hivi hakuna. Lakini tunajua kabisa kule wanakaa ng'ombe, hapa tunaishi sisi, huku wanalima. Najua toka nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nikimwona mtu anachukua ng'ombe anaelekea upande ule kwenda muuza, wewe unapeleka wapi? Unakwenda kuuza? Anakwenda unachungaje huko? Wanachunga huko. Sikuwa nimesoma mambo ya matumizi bora ya ardhi. Kwa kila kijiji mwanakijiji aliyepo pale anajua upande huu kuna kitu fulani, upande huu kuna kitu fulani. Hayo ni matumizi bora ya ardhi ya kienyeji ambayo kila mmoja anayo kwenye kijiji chake. Kuna vile ambavyo vimeshafanywa na serikali, kuna vile vimefanywa na mashirika ya binafsi, mashirika ya umma, kuna vingine vimefanyika na NGOs. Tuwashukuru tu. Lakini naamini kwamba matumizi bora ya ardhi yaliyokubaliwa na kijiji yaendelee kuheshimiwa. Hapo ndio tutapata jibu la utulivu na amani na migogoro yetu tunayozungumza itakuwa imekwisha. Lakini kama watapatikana watu kaidi wawili watatu kwenye kijiji hawakubaliani na huo mpango mlio nao, hao ndio washughulikieni kwa nguvu zenu zote, kwa sababu watakuwa wanavuruga kila kitu mnachotaka kukifanya. Wanasema katika kondoo, kila zizi lenye kondoo weupe kuna kondoo mweusi mmoja. Wanasema every family has got a black sheep. Lazima kuna kondoo mweusi mmoja. Kwa hiyo kila kijiji kunaweza kuwa na kondoo mweusi, shughulika naye huyo mweusi. Usimuue, lakini shughulika naye kuhakikisha kwamba rangi yake ya weusi haileti balaa kwa kondoo weupe. Usiposhughulika naye yule, baadaye akianza kuingia kwenye yale majika ataleta makondoo meusi mengi sana. Akiwa mengi sana, baadaye zizi lako lote litakuwa na makondoo meusi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya nyinyi wenye viti na watendaji kuhakikisha kwamba matumizi bora ya ardhi mliyokubaliana mnayatekeleza. Pale mnaposhindwa muombe msaada sasa, lakini mje na maandishi yanayoonekana mlishindwa, kwa sababu kuna watu wanakuja wanataka msaada, lakini ukionekana hawajashindwa, ila wanaonekana hawaelewi wanachokifanya. Kwa hiyo kila mmoja kwenye matumizi bora ya ardhi uliyo nayo, naomba uyashughulikie. Ndugu zangu wa Sida, nakumbuka tulikwenda kwenye kikao chake, wanataka kugombana, lakini inaonekana wale wanaokuja kupambana pale wanatoka wilaya ya jirani. Sasa mtendaji, wanaotoka wilaya ya jirani hata hawajui majina kweli, wamekuja kwenye kikao wanasema haiwezekani, lakini wote sio hapa. Wanakujaje sasa kufanya fujo? Tufike mahali Kiteto mwijue kama Kiteto ni ya kweli. Kijiji ni cha kwako. DC ana mwaka mmoja na nusu. Wewe una miaka 30 hapo ulipo. Leo unataka matumizi bora ya ardhi ambayo unayajua toka utoto yaonekane yanabadilishwa na mtu bila utaratibu. Naomba hili mlisimamie na serikali zenu za vijiji kuhakikisha kwamba utekelezaji wa matumizi bora ya ardhi unafanyika. Lakini iko tamaa, iko tamaa. Wako watu wanapakana kwenye vijiji. Sasa nilikuwa namtania ndugu yangu Anatu. Wanapakana kwenye vijiji. Kuna watu waliokwisha hama miaka ya nyuma, wakaenda usiku hang'oa beacon, wakahamishia sehemu nyingine wakachimbia. Bahati mbaya, kutokana na elimu, watu wengi wanafikiri beacon ikiwekwa unaweza ukaihamisha hapo, ukahamishia pale, ukaichimbia, alafu ukaenda kumwambia mtaalamu kwamba beacon mbona ninaiona iko pale. Hakuna kitu kama hicho serikalini. Beacon ina coordinates, wanaziita jira kwa Kiswahili, inazo coordinates zake.